Angalieni mwenzenu, ninahangaika, sina mbele wala nyuma, sijui ni wapi nitatazama, sijui ni wapi nitaenda ili waweze kunishika mkono.
Okay.
Kwa sasa hivi mimi sina akaunti yoyote ile, akaunti zangu ndio hivyo tena zimezuiliwa mpaka nitoe kiasi cha 860,000, na mimi kwa uwezo wangu sina hata nguvu ya kutafuta pesa, nategemea mtu anisaidie anipe. Kwa ile hali ya kusema nitafute pesa sina nguvu kabisa ya kusema nipate pesa. Kwa hiyo mimi najilia kwenu, niko chini ya miguu yenu, nahitaji muweze kunisaidia kwa kile kidogo ambacho utapata unanichangia.
Sina tumaini lingine, nimekata tamaa, na sifikiri pengine na kufikiria Bwana. Hivi ni kweli Mungu uliniumba hivi? Kwa maana sielewi tatizo latokana na nini. Naomba Bwana unifunulie, kwa maana ninavyoishi sio kama wengine, sio kama wengine.
Habari za saa hizi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuja kutembelea kwenye YouTube channel yetu ya BG Online TV, basi tungekuomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoweza kuandikwa subscribe kwenye kifaa chochote unachokitumia kwa ajili ya kuweza kuangalia vipindi vyetu kwenye YouTube. Basi bonyeza maandishi yaliyoweza kuandikwa subscribe, halafu bonyeza kengele. Utakapobonyeza kengele, ina maana kwamba unaenda kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa BG Online TV. Kila update tutakayokuwa tunaiupload kwenye mtandao wa YouTube, basi itakuwa inakufikia kwa muda unaofaa. Hautakuwa mtu ambaye unapata vipindi vyetu kwa wakati chelewa, hapana. Halafu baada ya kufanya hivyo, bonyeza maandishi pia yaliweza kuandikwa pale comments. Toa maoni yako pale ili tuweze kuja kujua ya kwamba ni lipi ambalo tunatakiwa kuongeza na ni lipi tunatakiwa kupunguza ili tuendelee kukulea na kuifanya BG Online TV kuwa chaguo lako pekee. Halafu usikose kusambaza, share vipindi vyetu vyote ili uweze kuwafikishia wengine kile ulichokipenda, au sio? Naitwa Nicholas Uji kutokea hapa Marekani kwenye jimbo la Kentucky mjini Bowling Green. Na hii ni BG Online TV ambayo nakukaribisha tena kuweza kuchambua, aidha kuweza kudiscuss kuhusiana na swala hili ambalo limeenda kumkuta mwimbaji ambaye tunamfahamu leo hii kwa jina la Godfrey Mteule. Karibu tuweze kuzungumzia kuhusiana na swala la Godfrey Mteule. Godfrey Mteule ni nani? Godfrey Mteule ni kijana wa Kikongomani ambaye anapatikana pale kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Ni mkimbizi, baba mama wote wa Kongomani. Godfrey Mteule ni kijana mwenye tatizo ya macho, ina maana kwamba Godfrey Mteule huwa aoni. Lakini licha ya kuwa na matatizo ya macho, Godfrey Mteule anaendelea kutumia sauti yake kuwa kama vile kipaji ambacho Mungu aliweza kumbariki na kumjalia. Hivyo basi Godfrey Mteule ni mwimbaji mzuri sana ambaye pale ambapo unaweza kuja kuiona picha yake hii na baadhi ya video ambazo tutakaokuwa tunakuonesha hapo mara kwa mara, basi utakuwa umeelewa ya kwamba ni mwimbaji ambaye siku hizi ametoka na ngoma gani. Ngoma gani ambayo imempeleka sana mjini, na sio ngoma moja. Godfrey Mteule sasa hivi ana ngoma za kutosha kama 3 au za 4 ambazo tayari ameshaziweka kwenye YouTube channel yake. Lakini Godfrey Mteule kabla hajaanza kuimba nyimbo za gospel, hajaanza kuimba nyimbo zake peke yake, Godfrey Mteule aliweza kupatikana kwenye kundi gani tofauti na gospel? Godfrey Mteule alipatikana kwenye kundi linaloitwa Flavor Music. Flavor Music pia ni kundi ambalo linapatikana hapo hapo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, ambalo kundi hilo linafanya vizuri. Godfrey Mteule kwenye baadhi ya exclusive interview alizoweza kuzifanya siku hizo zilizopita, alisema ya kwamba kundi hilo la Flavor Music ni kundi ambalo alianza kuonesha kipaji chake cha uimbaji. Aliweza kutumika na kundi hilo la Flavor Music kwa siku za kutosha sana, na alivyokuwepo hapo basi aliweza kupata kiongozi aliyeweza kumuongoza namna gani anatakiwa kuimba. Kwa hivyo Godfrey Mteule aliendelea kuimba hapo, lakini baada ya siku Godfrey Mteule aliweza kuja kupata sauti iliyosema ndani mwake, na kiupande wake alithibitisha kwamba ni kama vile Mungu aliweza kuongea naye na kusema ya kwamba kwa nini usinitumikie? Hivyo basi Godfrey Mteule aliweza kuacha masuala ya kuimba masuala ya Bongo Flava na akaja kujiegemeza kwenye upande wa gospel. Licha ya kujiegemeza kwenye upande wa gospel, Godfrey Mteule pia ni kijana ambaye anapenda sana kanisa.
Na hata akiwa kanisani, Godfrey Mteule hapendi tu kuimba penyewe, anapenda kuimba huku akipiga gita, sio tu kupiga gita, na pia anapenda kuimba akiwa anapiga gita pamoja na drum.
La, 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 la. Yeah. Ninayo sababu ya kusimama mbele za watu kwa ujasiri. Niziseme shuhuda za thamani yako, jinsi wewe ulivyonisikia. Na kama ungeniacha mimi nisingeweza, ningeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia. Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Kwa hivyo Godfrey Mteule aliweza kutafuta management na support itakayoweza kumsababisha aweze kumtumikia Mungu wake. Hivyo basi Godfrey Mteule hakukata tamaa, aliendelea kusubiri. Lakini katika hali ya kusubiri, Godfrey Mteule aliweza kupata mmoja watu ambao waliweza kuja kumuunga mkono kwa ajili ya kuweza kupush karama ya uimbaji aliyokuwa nayo. Godfrey Mteule alianza kuimba. Baada ya Godfrey Mteule kuanza kuimba, uimbaji wake uliweza kuwavutia walio wengi sana. Na katika hali ya kuwavutia walio wengi, tunajua wote ya kwamba waimbaji wengi ambao wanapatikana pale kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, ndugu zetu ambao tumewaacha kule, wanaowasapoti sana na kuweza kuwasimamia ni sisi ambao tupo huku. Sipende kumaanisha ya kwamba waimbaji wote ya kwamba wanasapotiwa na watu ambao wapo Marekani, aidha wanawadhamini kutokea Marekani, aidha Canada, aidha Sweden, aidha Australia, aidha wapi, hapana. Lakini walio wengi wana sapoti hizo za kutoka kwenye nchi hizi ambazo tumekuja kutafuta riski ya maisha. Kwa hivyo katika hali ya kuweza kujitafuta, Godfrey Mteule aliweza kupata mtu wa kuweza kumsimamia. Na mtu huyo aliweza kumsimamia, basi aliweza kumpush Godfrey ili watu waweze kujua kila alichonacho Godfrey. Na baada ya kumsimamia Godfrey, Godfrey aliweza kutoa nyimbo ambazo ziliweza kupenya. Na moja kati ya nyimbo ambazo ziliweza kupenya, hipo nyimbo hii ambayo anaiimba yeye mwenyewe hapo.
Sina tumaini lingine, nimekata tamaa, na sifikiri pengine na kufikiria Bwana. Hivi ni kweli Mungu uliniumba hivi? Kwa maana sielewi tatizo latokana na nini. Naomba Bwana unifunulie, kwa maana ninavyoishi sio kama wengine, sio kama.
Godfrey Mteule aliweza kuwavutia walio wengi kama tunavyosema. Hivyo basi vyombo vya habari kutoka sehemu mbalimbali viliweza kumfuata Godfrey Mteule ili kuweza kuja kujua anapoishi Godfrey Mteule, maisha yake yakoje, anaanzaje kuimba na wakati ana matatizo ya macho. Kwa hivyo Godfrey Mteule halikuwa muwazi sana, na siku zote huwaga ni muwazi sana kwenye masuala ya interview. Aliweza kuongea kuhusiana na matatizo yake, alivyoweza kupata matatizo, na hivyo basi akasema ya kwamba matatizo ya macho hayatomzuia yeye kushindwa kumtumikia Mungu wake, hayatomzuia yeye kushindwa kumwimbia Mungu wake, kwa maana kama sauti anayo ya kuweza kumsifu Mungu. Lakini leo hii cha kushangaza sasa, walomsapoti Godfrey leo hii wanaenda kumwangusha tena Godfrey. Hili linauma sana jamani. Ukiamua kutoa mchango wa kumsapoti mtu, ukiamua kumhunga mtu mkono, ukiamua kumuinua mtu, wacha kuangalia umefanya vingapi kwa ajili yake. Kwa sababu kama Mungu ndiye aliyekuongoza kumuunga yule mtu mkono, kama Mungu ndiye aliyekuongoza kuweza kumsupport kila alichonacho kiweze kutoka na kuweza kuwaokoa watu wengine, hivyo basi hakukuwa na sababu ya kuweza kutafuta kumwangusha tena leo hii Godfrey. Wote tunafahamu Godfrey ni kijana ambaye amezaliwa kwenye maisha magumu, Familia ina maisha magumu. Licha wakimbizi wote wana maisha magumu, lakini ugumu wa maisha unakuwa unazidiana viwango. Kwa hivyo tunajua wote Godfrey Mteule namna gani aliweza kufanyiziwa interview na kuja kuonesha wapi anapolala, kuja kuonesha ni maisha gani anayokuja kuyaishi. Si kana kwamba Godfrey Mteule ameweza tu kuja kupenya kwa sababu tu ni kupenya, hapana. Pia life story yake iliweza kuja kuwagusa walio wengi. Lakini aliyemsapoti Godfrey Mteule, ina maana ya kwamba aliyeweza kumsimamia Godfrey Mteule kwenye upande wa YouTube, Instagram na platform mbalimbali, leo hii anaenda kumuomba Godfrey Mteule, kijana mwenye matatizo ya macho ambaye hawezi akafanya kazi yeyote tofauti na uimbaji, na uimbaji wake ni lazima kwanza aweze kupata support ili aweze kutoa sauti aliyoweza kupewa na Mungu kuwafikishia watu wengine. Leo hii Godfrey Mteule anaenda kuombwa na msimamizi wake ambaye aliweza kumanage, anaenda kumwomba zaidi ya pesa za Kitanzania 860,000 ili Godfrey Mteule aweze kupewa YouTube channel yake. Kwa nini tumfanyizie kijana mwenzetu hivi? Leo hii Godfrey Mteule tayari nyota ilikuwa imeshaanza kung'aa, au tunapendelea tukubaliane na wimbo walioimba waimbaji wa zamani, tunasemelea au tunapendelea tukubali wimbo aliweza kuimba Bahati Bukuku miaka ile iliyopita. Aliimba kwamba unapoianza safari wapo wanakutia moyo, lakini unapokuja kuonesha mafanikio vikwazo vinaanza kuinuliwa na wale wale walokutia moyo. Hili linauma sana jamani. Kwa yeyote yule ambaye aliweza kumsupport Godfrey Mteule kwenye masuala ya kumsimamia platform mbalimbali, YouTube, Instagram, Spotify na kwingineko, please jaribu kuangalia ni mangapi ambayo Mungu alikuwa anayahesabu kwa ajili yako kipindi unaenda kumsaidia Godfrey. Jaribu kuangalia Mungu anaangalia mangapi kwa ajili yako. Kwa yeyote ambaye alimsapoti Godfrey, kwa mtu ambaye amesimamia YouTube channel ya Godfrey, please tunakuomba uweze kumwonea huruma kijana wetu. Tunakuomba uweze kumwonea huruma Godfrey Mteule. Tunakuomba uweze kuwa na moyo kama ule ambao ulianza nao wa kuweza kumsupport bila kujali unachokitoa ni kitu gani na unakitoa kwa mazumuni gani. Angalia ulikomtoa Godfrey Mteule na usije ukamwacha tena Godfrey Mteule njia panda. Leo hii Godfrey Mteule anaanza kuomba msaada tena. Please jamani, Godfrey Mteule alisapotiwa na ndugu zake ambaye ni Wakongomani, ndio walioweza kusapoti kuinua YouTube channel ya Godfrey Mteule. Ulimsapoti Godfrey Mteule, leo hii unaenda kumpiga faini ya shilingi 860,000 za pesa za Kitanzania. Okay, Godfrey Mteule pesa hizo atazitoa wapi? Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, tunakuachia muda ili uweze kumsikiliza Godfrey Mteule, alafu utaweza kudondosha comments yako kutokana na kilio cha Godfrey Mteule anapoweza kulia kwenye mitandao ya kijamii akiomba msaada. Please tuungane kwa ajili ya kuweza kumsapoti Godfrey Mteule. Naitwa Nicholas Oji na hii ni BG Online TV. Asante.
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba nilikuwa na kiu sana ya kuweza kuzungumza haya kwa sababu wengi wananiona nafanya vitu kama hivi wanafikiri niko vizuri kwenye moyo, na naweza nikasema siko vizuri kwa sababu kuna hali fulani inanisumbua.
Hali gani? Hebu ieleze hapa, watu wanakutazama na wanakusikiliza sasa hivi.
Yeah, mimi nilikuwa ninasimamiwa na mtu.
Okay.
So, nilikuwa ninasimamiwa na mtu kama vile mnavyoona akaunti zangu TikTok, Instagram, YouTube, Boomplay, vyote vilikuwa vinasimamiwa na mtu na mpaka sasa hivi. Lakini kutokana na matatizo hapa na pale tulishindwa kuelewana kwa sababu jamaa alitaka kuendesha kazi ambavyo sivyo, lakini tulishindwa kuelewana. Unaona? Na tuliposhindwa kuelewana, jamaa alidai ya kwamba nikihitaji kupata akaunti zangu niweze kutoa pesa.
Yaani umlipe pesa.
Ya, kwa sababu alifanya gharama. Siwezi nikachukua akaunti kwa sababu mimi nilimwombaga nisaidie akaunti, basi kama tumeshindwa kuelewana basi nisaidie akaunti niwe ninafanya kazi, usitaki kunirudisha mwanzo kwa sababu nikirudi mwanzo ni kama vile nitakuwa nimepotea.
Umepotea, ya.
Akasema kwamba yeye aweze akarudisha akaunti mpaka nifanye gharama. Tuliongea kwa uzuri, Tuliongea kwa uzuri, hatukukorogana.
Okay.
Akasema kwamba pesa ambazo anazihitaji yeye, ambao alifanya gharama ya video na audio kila kitu, ni takriban ya 860,000.
800,000. Na yeye mlikutana wapi kwa mara ya kwanza?
Ya, huyo mtu Kipindi hicho nilifanya interview nyingi sana. Kipindi nilikuwa Kigoma nilifanya interview nyingi na zilipenya akaziona.
Ndo akaziona
Ya, akaamua kuja kunimanage.
kwa kumanage. Okay. Kwa hiyo hizo account yani wewe alisimamia ngoma, yani video audio alikuwa anasimamia yeye.
Yes.
Na mara nani anayeposti sasa hivi? Naona kuna vitu vinapostiwa pale. Ni yeye mwenyewe
Na kama kuna vitu vinapostiwa ni yeye mwenyewe ndo anaposti.
anaposti yeye vile vitu.
Ndio.
Okay, na unachoomba sasa hivi unajua watu wengi wanakusikiliza sana. Ni kitu gani ambacho unakihitaji kwa Watanzania wa kusapoti wewe? Yani wewe kama wewe Godfrey. Yani hapa ndio sehemu sahihi ya kuzungumza bi.
Okay, mimi nataka nitoe dugudugu langu kwa sababu nilikuwa na kiu sana kuzungumza.
Okay.
Mimi naomba ndugu zangu wa Tanzania muweze kunisupport kwa kazi kama hii. Angalieni mwenzenu nahangaika, sina mbele wala nyuma, sijui ni wapi nitatazama, sijui ni wapi nitaenda ili waweze kunishika mkono.
Okay.
Kwa sasa hivi mimi sina akaunti yoyote ile, akaunti zangu ndio hivyo tena zimezuiliwa mpaka nitoe kiasi cha 860,000, na mimi kwa uwezo wangu sina hata nguvu ya kutafuta pesa, nategemea mtu anisaidie anipe. Kwa ile hali ya kusema nitafute pesa sina nguvu kabisa ya kusema nipate pesa. Kwa hiyo mimi najilia kwenu, niko chini ya miguu yenu, nahitaji muweze kunisaidia.